Ni stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania yaani TCRA imewafikisha katika mahakama hii washtakiwa watano ambao wanafahamika kama wazee wa tuma pesa kwa namba hii, wakikabiliwa na mashtaka saba ikiwemo utakatishaji fedha wa zaidi ya shilingi milioni 20. Washtakiwa hao ni Hamisi Singa, Jailos Joseph, Singa Mananga, Jafet Mkumbo na Omar Abdalla. Hamisi ambaye ni raia wa Burundi na wenzake hao wamepandishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Ali Salum na kusomewa mashtaka na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon. Akisoma mashtaka hayo, wakili Simon amedai kati ya Januari na Julai 2019 katika sehemu tofauti mkoani Manyara na Babati, washtakiwa wote walikula njama ya kutenda kosa la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Inadaiwa kuwa katika kipindi hicho na maeneo hayo, washtakiwa hao kwa ulaghai walijipatia shilingi milioni 26 kupitia miamala ya wateja wa kampuni za simu. Simon amedai katika kipindi hicho washtakiwa hao walisambaza taarifa za uongo kupitia ujumbe wa maandishi usemao tuma pesa kwa namba hii kwa lengo la kuwadaa umma wa Watanzania. Katika shtaka jingine wanadaiwa kusambaza ujumbe ambao haujaombwa kupitia laini zao za simu za mkononi ambazo wamezisajili kwa majina ya watu wengine. Washtakiwa hao pia wanadaiwa kusambaza ujumbe huo kwa lengo la kujipatia fedha. Mshtakiwa Hamisi pia anadaiwa akiwa mwajiriwa wa Tigo Babati aliingilia taarifa mbalimbali za miamala ya fedha za mawakala kwa lengo la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Shtaka jingine wanadaiwa kutakatisha shilingi milioni 26 wakati wakijua zilitokana na kosa la jinai ambalo ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu lolote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 15 mwaka huu 2019 itakapotajwa. Upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripoti yako kutokea mahakamani, Mikandaba.